Yo, yo, pepper them, oh, pepper them. Yeah, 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 pepper. Pepper them, yeah, pepper them, pepper, pepper them, pepper. Okay, that's all, that's all.
Eat the damn soup and stop fooling around!
Are you going to force me?
No. No, I won't force you, right? But I will not sit here and watch you disrespect me. So open your mouth and eat the soup that I made for you.
Wagwan, leo tunamaliza episodi ya 5 na ya mwisho kabisa katika series yetu ya Life and Dirt. Mwishoni kabisa tulishuhudia namna ambayo Yoshua alimind sana baada ya mrembo Ijeoma kugoma kunywa lile supu ambalo of course alikuwa ameweka dawa ya kutolea mimba, na hatimaye ugomvi kati ya hao wapenzi ukaibuka pale. Sasa baada ya vita kubwa kuibuka kati ya wapenzi hawa, Yoshua akaamua kuondoka na kurudi nyumbani kwa bosi wake wa zamani ambaye ni Ajazi. Jamaa yupo hapa anazunguka zunguka tu sebreni akimsubiri bosi. Baada ya kumuona tu jamaa akaanza, mimi sitaki kufa, sitaki kabisa, sitaki kabisa kufa. Ajaz akamtuliza kijana wake akimwambia kuwa dogo, tulia, huwezi kufa. Hapa cha msingi itabidi uongee na dada yake Nkemi kwa mara nyingine tena. Siku iliyofuata Yoshua akapata nafasi ya kukutana na Nkemi. Jamaa akarudia kumweleza tena juu ya shida alionayo ya kwamba kwa namna yoyote ile mimba lazima itoke tu. Nkemi akamjibu Yoshua, hivi unadhani ni rahisi kumshauri ndugu yangu kutoa mimba? Mrembo akafunga vioo na kuondoka zake pale. Yoshua baada ya kupiga mahesabu, jamaa akaona hapa nikizembea nitakufa. Hivyo akaamua kutafuta njia nyingine ya kujisaidia kutoka upande wa pili. Yoshua akaenda zake kwa mganga wa kienyeji, na kilichompeleka ilikuwa ni kupata nguvu za kuweza kujikinga dhidi ya Nene ili asiweze kuugua hadi kufa kama yule jamaa ambaye tulimuona mwanzoni kabisa. Mganga anasema ukimpiga mchungaji mifugo yote itatawanyika tu. Yoshua anamjibu mganga, huyu mtu tumemtafuta tangu jana lakini tumeshindwa kabisa kumpata, itakuwaje sasa? Mganga akamwambia Yoshua kuwa nakupa dawa, nenda hadi nyumbani kwake kisha mshike mikono yake kwa nguvu mpaka atakapolala. Basi Yoshua akapokea dawa kisha akarudi mpaka maskani. Kwanza kabisa akapiga zake vyombo vya kutosha ili apate vibe, aende nyumbani kwa Nene kutekeleza uuni wake. Mchizi akasonga mpaka nyumbani kwa Nene. Alipofika akamkuta mama la mama anapiga kikombe cha chai hapa. Nene alipohisi uwepo wa Yoshua akamkaribisha ndani. Jamaa anatembea kama vile zombi hivi, kichwani kuna tungi tu hapo. Basi akaanza kusugua ile dawa mikononi mwake huku akiwa anamsogelea Nene. Nene akamuuliza, Yoshua, kuna kitu kinakusumbua? Mbona uko hivyo mwanangu? Hem, njoo hapa, njoo hapa kwanza ukae, unieleze shida nini Yoshua. Basi jamaa alivyokaa kwenye kiti tu ili apate nafasi ya kumshika mikono Nene, basi akaanza kujiongelesha pale. Nene, najisikia upweke sana, naomba unishike mkono wangu tafadhali. Nene akaona isiwe tabu, mwanamama akamshika mikono Yoshua. Baada ya mikono kukutana, Nene alihisi uwepo wa nguvu ambayo siyo ya kawaida. Basi akaanza kumuuliza Yoshua, tangu lini kijana wangu umejiunga na hiki kikundi cha watu wabaya? Hapo akimaanisha yule mganga. Kwa nini umekosa shukrani hadi upange ploti ya kutaka kuniondoa mimi? Yoshua? Basi Yoshua akiwa na wasiwasi pale, Nene akamwambia, funga macho yako kwanza nikuoneshe mimi nina nguvu kiasi gani. Jamaa baada ya kufunga macho akawa anamuona yule mganga. Nene akaanza kuzungusha shingo lake pale, mara pap mganga akafa kwa kuvunjika shingo kama hivi ambavyo tunamuona. Baada ya sinema hiyo kuisha, Nene akamuonya Yoshua kuwa asije akajaribu tena ule upuuzi ambao alikuwa ameufanya, kisha akamfukuza, ondoka nyumbani kwangu. Yoshua baada ya kunyanyuka pale, basi akaanza kujiliza, lakini Nene, mimi sikuvunja sheria yako hata moja. Binti alikuwa mjamzito hata kabla sijajiunga na kundi lako. Tafadhali Nene, nionee huruma. Nene akamwangalia kisha akamwambia kuwa nitakuonesha ukweli wote, shika mikono yangu.
Basi Yoshua kwa uoga akamshika Nene mikono. Nene akamwambia funga macho. Mchizi akafumba macho. Nene akamuuliza unaona nini? Yoshua akajibu, namuona Chifu Obi ambaye ni baba wa Ijeoma, namuona pia Ajazi, namuona pia mtoto amezaliwa na wanasherehekea sana. Nene akamwambia kuwa kijana, nataka utazame uniambie unaona nini, lakini wewe hautazami vizuri kiasi cha kuona, huangalii vizuri, huwezi kufumbua kabisa ili fumbo. Angalia vizuri tena. Yoshua kila akiangalia anaona vile vile tu. Mwishowe akauona mkono ambao tayari ulikuwa umeanza kuozaoza. Jamaa akashtuka pale na mawenge yake akilalama kwelikweli, na mwishowe akaamua kusepa, akamwacha Nene peke yake. Yoshua kama kawaida yake akitingwa tu anarudi moja kwa moja kwa bosi wake ambaye ni Ajazi. Leo alipofika, Ajazi akampa mchizi bastora akimwambia kuwa nenda ukamtishia tu wala usishuti. Yoshua akadakia, vipi akigundua kuwa anamtishia? Ajazi akamwambia kuwa unaweza kupiga risasi moja hewani ili kuonesha kuwa wewe uko serious na hili swala. Upande wa pili tunakutana na Ijeoma. Mrembo ametoka zake supermarket, anaona kuna mtu anamfuatilia mdogo mdogo. Basi mrembo akakimbia na kuingia zake kwenye ndinga hapa na kukimbia hadi kwenye apartment aliyokuwa akiishi. Ijeoma amefika kwenye apartment, anafungua mlango na kuingia ndani, anamkuta Ajazi amepoa pale kwenye sofa lake. Mrembo anageuka upande wa pili, mlango unafungwa na bwana Yoshua. Hapo hapo Yoshua akachomoa bastola akimwambia Ijeoma, hii haitakiwi kufikia pabaya sana. Unachotakiwa ni kunywa tu hayo maji na uweze kutoa hiyo mimba. Ijeoma anagoma, hataki kunywa maji. Basi Yoshua akiwa anatetemeka zake huku ameshika bastola, mrembo akabipu kama vile anakunywa maji, mwishowe akayamwaga akimwagia Yoshua usoni. Kisha akakimbia kuelekea upstairs. Yoshua alipomfuata tu, Ijeoma akapitia mlango mwingine na kurudi tena sebleni ambapo alimkuta Ajazi yupo mlangoni. Lakini cha kushangaza, Ajazi wala hakumzuia mrembo, akampisha tu aende zake. Yoshua amekuja anaanza kumlaumu Ajazi, inakuwaje amemwacha Ijeoma akiondoka bila ya kumzuia. Yoshua alipotaka kutoka nje amfuate, Ajazi akamzuia mchizi asiende kumfuata. Baada ya kugombana wote wakaishia kutawanyika tu. Usiku taarifa za habari zinatangaza kuwa Yoshua anatafutwa na jeshi la polisi kwa kosa la kufanya fujo nyumbani kwa mrembo Ijeoma. Sasa Yoshua amekuwa most wanted, huku Ijeoma kila anapotembea sasa hivi anatembea na ulinzi mkali sana. Leo mrembo amekuja zake kwenye apartment ambayo alikuwa akiishi mwanzo. Walinzi wote wakabaki nyuma, huku yeye akienda zake ndani peke yake. Basi akaingia hadi ndani, akafungua fungua makabati yake na kuchukua vitu ambavyo alikuwa anavihitaji. Sasa ameshavichukua vitu vyake na anashuka ngazi hapa ili asepe. Ghafla anakutana na Yoshua amejibanza hapa. Jamaa akaanza, wewe na familia yako mmeamua kunichafua jina langu kwenye vyombo vya habari, na sasa naonekana mimi si mtu wa maana tena. Wakati maongezi yanaendelea kati ya Yoshua na Ijeoma, huku nje tunaona yule bwana ambaye alikuwa akimfuatilia Ijeoma muda mrefu sana amefika tena, na hapa anamziba pumzi mlinzi mmoja, na baada ya kumshinda jamaa anamtupa chini, kisha anazama zake ndani. Huku ndani balaa limekuwa zito. Yoshua anampiga mabuti kwelikweli Ijeoma ili mimba itoke tu. Ugomvi umekuwa mkubwa kwelikweli. Sasa jamaa amefanikiwa kumdondosha mrembo chini, akaanza kumvuta pale huku damu zinamtoka. Ghafla yule mchizi ambaye alikuwa akimfuatilia Ijeoma naye anaingia na kunyoosha bastola akimnyoshea Yoshua, na kisha akamwamuru jamaa asalimu amri kwa kugeuka upande wa pili. Hapo mchizi akasogea na kutoa sindano ambayo anataka kumchoma Ijeoma. Kabla kaka jambazi hajatekeleza azima yake, polisi nao wakawahi eneo la tukio. Basi kaka jambazi pamoja na Yoshua wakakamatwa wote na kupelekwa kituo cha polisi. Huku upande wa pili mrembo na yeye Ijeoma alichukuliwa na kupelekwa hospitali. Basi baada ya muda taarifa zikaja kwa baba na mama Ijeoma kuwa binti yao amejifungua mtoto na afya ziko sawa kabisa. Sasa cha kushangaza ni kwamba wakati taarifa za mtoto zinatolewa, Ajazi na yeye alikuwa pale pale kusikiliza zile taarifa. Na baada ya kujua mtoto amezaliwa, Ajazi alionekana kuwa mtu fulani ambaye yuko kwenye dimbwi la mawazo sana, na pia mkononi mwake kunaonekana kuna vidonda. Hapo jamaa akaanza kurudisha kumbukumbu nyuma.
Ile siku ambayo Ijeoma alikuwa klabu na Yoshua na wakagombana sana, kitu ambacho kilimpelekea Ijeoma kuondoka pale, na baada ya muda tukaona Ajazi na yeye akimfuata kule ambako Ijeoma alikuwa akielekea. Sasa ukweli ni kwamba baada ya maongezi ya muda mfupi kati ya Ajazi na Ijeoma, kumbe bana walifika kwenye swala la kushiriki tendo bila kinga. Kwa hiyo huyu mtoto si wa Yoshua bali ni wa Ajazi. Ni vile tu Ijeoma mwenyewe hakujua baba wa mtoto ni nani. Japo wahenga husema kwamba mama ndiye kiumbe pekee anayefahamu baba halisi wa mtoto wake, ila hapa huu msemo naona ulifeli. Baba wa Ijeoma baada ya kupokea taarifa za mtoto kuzaliwa, muda huo huo simu yake ya mkononi ikawa inaita. Baada ya kuipokea akaambiwa kuwa anahitajika kituo cha polisi. Mzee alipofika akaambiwa kwamba kuna taarifa za ziada hapa, inabidi azisikie kwa masikio yake kabla polisi hawajatoa hukumu. Nilitumwa na mwanao Miss Nkemi ili kumua binti yako Ijeoma ili mtoto asiweze kuzaliwa. Mzee akacharuka pale, acha ujinga wewe kijana, unawezaje kumsingizia binti yangu upuuzi kama huo? Ni kweli mzee. Ni kweli mzee wangu, niliagizwa kabisa na binti yako na nimepewa kiasi cha naira milioni 2 na milioni 2 zingine nimeambiwa ni baada tu ya kumaliza kazi yangu. Mzee akauliza tena, kwa nini akuagize kufanya hivyo? Mchizi akaendelea pale, aliniagiza kufanya hivyo kwa sababu wewe ulipanga kumpa urithi wa mali zako mjukuu wako, na Nkemi yeye bado hakuwa na mtoto. Basi mkuu wa kituo akaplay tape ambazo jamaa alimrekodi Nkemi kama ushahidi wa kumblackmail in case Nkemi atadelay kutoa malipo. Mzee alichanganyikiwa sana, inakuwaje watoto wangu wanataka kutoana roho hapa kisa pesa tu. Upande wa pili, Nkemi tayari ameshajua mchongo umekuwa mchongoma. Basi mrembo akakusanya kila kilicho chake na anataka kukimbia mji asepe mbali sana. Lakini ghafla mbio za sakafuni huishia ukingoni. Tunamwona mtu hapa anakuja na bila kuongea chochote anachomoa mbisu na kumchoma choma Nkemi tumboni. Mrembo anadondoka chini na mchizi anakimbia na kutokomea kusikojulikana. Huku kwenye jumba la kifalme la Ajazi, mchizi amelala kitandani, hajiwezi kabisa. Mwili mzima una vidonda tupu, anaugulia tu. Simu yake ya mkononi inaita na mpigaji ni Yoshua, lakini inakosa kupokelewa. Mchizi amelala hapo, amebakiza dakika chache sana kukata roho. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Yoshua akienda tena nyumbani kwa Nene akiwa amevalia mavazi meupe. Alipofika, Nene akamuonesha tu kwa ishara kwamba mwanangu, karibu ukae hapa. Nene baada ya kushusha pumzi akamwambia Yoshua, nilikuambia ulikuwa unatazama lakini hauoni kabisa. Wanadamu ni rahisi sana kubadilika. Basi Nene akamimina mvinyo pale kwenye glasi ya Yoshua na kumpa anywe. Kabla ya kunywa, Yoshua akawa anataka kuzungumza jambo. Nene akamkatiza na kumwambia, kijana, usiwaze hata kusema kitu chochote, kunywa mvinyo kwanza utulize moyo wako. Wagwan, marafiki ni watu muhimu sana kwenye maisha, lakini hao hao marafiki ndio ambao wanaweza kukugeuka na kukuharibia kabisa maisha yako usipokuwa makini. Hii ni Life and Dirt kutoka Nova Recap. Naomba ugonge like, lakini pia usiache kusubscribe na kudrop comment yako hapa. Jina langu ni Daniel na hii ni Nova Recap. Till next time, wagwan.